Leo ulikutana pipa na mfuniko. Pipa na mfuniko ulikutana hapa.
Kimaanisha
Simba ni pipa, Azamu ni mfuniko. Sema Simba pipa akamuotea mfuniko. Ndio zile zilitokea akashinda goli mbili.
Ukisema kwamba mkutana pipa na mfuniko, wewe mwenyewe umeshindwa kumfunga Simba katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara.
Na iko kitu ambacho nakiniumiza kichwa mimi mpaka leo. Na kinaumiza kwenye nafsi yangu. Simba nilimkosa kosa vipi kwenye ligi mpaka leo? Tena bora hata ningekosa kosa Dodoma Jiji kuliko Simba.
Kwamba Simba ni bora?
Simba yani bora nilimkosa, yani Simba na Dodoma Jiji, Simba na Dodoma Jiji ni imara kuliko hata Simba. Ndio maana nakwambia bora hata ningekosa kosa Dodoma Jiji kuliko Simba.
Lakini unaonekana una furaha furaha hivi kwa pira lilopigwa leo ama nini kimekufanya?
Mimi fulani ndo kaida yangu, nipo kileleni sasa, nikae leo vipi unyonge unyonge. Nipo kileleni. Baridi kule kileleni. Ndio maana kuna furaha namna hii.
Ujio Simba anavyokufuata nyuma yako, mbio zake hazikutishi?
Hawezi kunitisha, ila ananitia changamoto mimi niendelee kufanya vizuri. Yeye anapokuwa nyuma yangu, mimi ndo naendelea kuwa na changamoto, mimi niendelee kufanya vizuri.
Kwa mpira aliocheza leo hii Simba dhidi ya Azam, unadhani kwamba anakwenda kuchallenge zaidi kwenye ubingwa?
Hakuna mpira alionyesha kutisha. Mpira wa kawaida tena sana ucheza leo. Sema kamkuta Azam mwenyewe kapotea, ndio maana nakwambia pipa na mfuniko amekutana. Pipa na mfuniko amekutana, ndio maana nakwambia hakuna mpira ambao aliocheza leo Simba wa kusema Simba amecheza mpira mkubwa, hakuna. Walikaa mwanzo mwisho tako moja. Mwanzo mwisho dakika 5 za kwanza walikaa tako moja. Mpira gani? Mpira mzuri baba, jana sumiona mwenyewe. Mpira jana sumiliona. Mpira jana sumiliona blaza.
Baada ya mchezo huu vilabu vyote vinakwenda kushiriki michuano ya Mapinduzi. Nini umekiona kwa Simba? Anakwenda kuweza kuchukua ubingwa wa Mapinduzi au mnakwenda kuweza kukusanya vikombe vyote kama mnavyozungumza?
Siwezi nikaiongelea Simba kutokana na timu yangu. Mimi naongelea timu yangu kuhusu Mapinduzi. Mimi nimejiandaa mwaka huu. Nimejiandaa mwaka huu. Kila kombe tunahitaji sisi tulichukue. Kila kombe tunaanzia Mapinduzi, tunakuja shirikishi nachukua klabu.
Azam anasema kwamba
aishi kutapatapa hata siku hii moja, hao ni wafamaji watapatapa. Ushanielewa? Jana mwenyewe pila milioni hapa. Sio kama ile leo. Leo nimekwambia pipa na mfuniko.
Relax basi.
Simba ni pipa, Azamu ni mfuniko. Ushanielewa? Wamekutana. Yule kamotea, kamweka, wanamaliza maneno. Ila sisi bado tupo kileleni. Kwanza tunaona baridi kule.
Hebu relax.
Tunaona baridi. Sasa mimi nizunguka nimeona baridi, sio ni joto hapa. Kule kileleni bwana, kileleni kuna raha yake. Ila mwaka huu wataisoma namba. Wataisoma namba mwaka huu.
Mwambie atofautishe timu. Azam FC tumecheza nao sisi leo. Wao jana walicheza na Dodoma Jiji. Mwambie asitofautishe hizo.
Muulize Azam siampiga mbili hapa mbili bila. Azam siampiga mbili bila.
Kimichongo.
Kimichongo.
Kimichongo. Kimichongo kumbuki.
Naam. Huyu mbona anatumia sana nguvu kuongea? Mwambie relax.
Relax kwa ushindi wa leo.
Najiamini, hivi kifua mbele.
Sio kifua mbele.
Michezo bado.
Makasiriko ya nini kaka? Makasiriko ya nini? Performance ambayo mmefanya leo na gap la point linazidi kupungua dhidi ya watani wenu wa jadi. Una lipi la kuzungumza wewe baada?
Mimi bana, tukutane mbele. Mechi bado. Tukutane Mbele.
mbele.
Ngoja waongee, ngoja waongee mwisho wa siku. Mwisho wa siku.
Anakuwa jamii
watatupa koti wenyewe juu.
Kosha
Watatupa wenyewe koti juu.
Kiunyonge kashakufa wala kuzikwa. Wanaongea namna hii, yani huyu kashakufa bado kuzikwa.
Leo wamekutana.
Kuongea.
Sasa
ajiamini. Leo wamekutana pipa na mfuniko.
Wamekutana
pipa na mfuniko.
Cup. Wote mnaenda Mapinduzi Cup, si ndio?
Kama kawaida.
Tutakutana kule nani? Mbabe, maana wote mnazungumza, si ndio?
Mazoezi tu. Kule. Tunaenda kufanya nini? Mazoezi.
Baba,
ile kule sio naniliu.
Usitumie nguvu kuongea basi.
Yaani kule sisi tunaenda kufanya mazoezi tu.
Relax.
Yaani kule ningewashauri tu wapeleke hata B kwanza.
Akavute magoli.
Kule wapeleke B.
Yale sio wewe umeenda kumpa hela yule.
Sio hadhi yetu yale mashindano kule.
Ingia wewe ufanye
kabisa.
Wewe umempiga ngapi yule?
Nashukuru Mwenyezi Mungu, mambo mazuri. Naitwa Ali Shabani Mbwana, ni mwanachama wa klabu ya Simba, sio mshabiki. Mimi ni mwanachama na msemaji wa tawi la Simba Mtoni Mtongani. Ndio hivyo shehe wangu.
Leo tumeshuhudia Simba ikirudi kwenye ubora wake. Mpira wa kutosha, mabao mawili dhidi ya timu ngumu kama Azam FC. Mashabiki mmepokeaje?
Kwanza kama sisi watu wa Simba, mara nyingi mimi nashiriki sana vikao vikuu vya wanachama. Uongozi wetu umetuambia sisi Simba tunacheza ligi kwa mpira kwa malengo. Lengo letu bado liko pale pale lile la miaka 4 mfululizo. Ubingwa wa Tanzania bara. Hatua yetu ya kufika nusu finali kwa ubingwa wa Afrika, kwa bahati mbaya tumetolewa katika mazingira ya Simba, tumesikitika, lakini tumeingia shirikisho kwenye makundi. Kwa maana hiyo lengo letu liko pale pale.
Kimataifa tufike hatua ya nusu fainali hadi fainali ikiwezekana. Na upande wa Tanzania bara bado timu yetu ina nafasi kubwa ya kufanyaje, ya kuchukua ubingwa wa Tanzania bara. Na mheshimiwa mtangazaji, nakwambia
Mzee wa Mikito Nunu.